Karibu Tuzo Online.
Tupo na Shabani Simba, yeye anatoka tawi la Karume Unstoppable. Bwana, vipi, unatoka kinyonge au bado una nguvu zote?
Binafsi bado nina nguvu. Bado nina nguvu kwa sababu hii ni sare, tupo nyumbani. Lakini hao wanao tuenda kule kwao. Kwa hiyo kama wamepata sare Benjamin Mkapa leo na wao pia pale kwao inawezekana kupata sare. Kikubwa viongozi wetu lazima wakae chini waangalie tatizo liko wapi, kwa sababu haiwezekani toka season inaanza mwendelezo wa timu umekuwa ni mbovu, performance imekuwa ipo chini mno. Leo tumecheza vizuri kipindi cha kwanza, kipindi cha pili tumerudi timu dhaifu hali. Makosa yameanzia wapi? Makosa sio kwa Robertinho wala makosa sio kwa Matola. Makosa ni kwa uongozi. Tumeanza msimu technical bench haijakamilika. Unachukua makocha wa viungo wa kuungaunga. Hakuna mpira wa miguu bila fitness. Kwa sababu ni mchezo ambao watu inabidi wafike. Tumeona leo Shemalen Fondo anacheza first half. Tunarudi kakata moto. Ngoma anacheza kipindi cha kwanza cha pili kakata moto. Kwa hiyo kinachoendelea hapa lazima uongozi uangalie ni wapi umekosea. Mashabiki wa Simba ni mashabiki ambao ni waelewa. Walianza kupiga kelele kuhusu Robertinho ondoke mapema kwa sababu mashabiki wa Simba wanajua mpira, walijua mbinu za Robertinho haziwezi kuivusha Simba kupeleka sehemu nyingine. Robertinho kaondoka kaenda alikoenda, amekuja hapa nani Abdelhak Benchika. Kama uongozi hautokuwa imara, hautosimama vizuri, hautoangalia madhaifu yao yalipo, Abdelhak Benchika ni mwalimu mzuri. Tumeona juzi ametoka kumnyoa National Ahly kwenye CAF Super League, amechukua ubingwa wa shirikisho akiwa na USM Alger. Lakini kama uongozi utaendelea na mbinu ambazo unaendelea nazo sasa hivi, hakuna kitu kimoja ambacho sisi kama Simba tutakwenda kufanikiwa. Timu tunayo, wachezaji ni wazuri. Tatizo lipo kwenye uongozi. Kama timu inacheza chini ya morali, wachezaji wanakimbia kama hawataki, unafikiri shida ni nini? Yaani ile kwamba yule Chama awe kwamba ndo amekosa fitness, game fitness, ifikie kwamba Chama anatembea anakimbia. Hebu yule Chama mwekee nani maslahi yake yote. Rudisha posho, kwa sababu kinachoendelea hapo, posho zimefutwa. Msimu uliopita tulisema kwamba kwa sababu tumeweka posho ama bonus ya kushinda mechi, tumemaliza ligi, tumeshinda mechi nyingi, hatujachukua ubingwa. Msimu huu uongozi wameweka target ili bonus ya kushinda mechi iwepo, ni lazima timu ichukue ubingwa. Yaani malengo yakishatimia ndio bonus ya kushinda mechi na inakuwepo. Kwa akili ya kawaida mchezaji hapa, kuna mchezaji ni shabiki wa Simba hapa hata mmoja. Wachezaji hapa hapo kazini. Kama mchezaji yupo kazini, iweje leo kwamba yeye bonus ya kushinda mechi umwambie mpaka atimize malengo? Tunashinda game. Inafika hatua nani, hatujafika nusu finali. Yeye anapata wapi nani bonus zake? Kwa hiyo kwanza uongozi kuanzia kwa rais wa heshima wajitathmini, waangalie ni wapi wanakosea. Wachezaji ambao wako Benjamin Mkapa leo wanacheza Simba, kuna yule Samba nani Onana hapo. Hakuna shabiki wa Simba hata mmoja ambaye amjui Onana. Uwezo ambao kaonyesha Onana msimu uliopita na sasa hivi tofauti. Hakuna shabiki wa Simba ambaye amjui Saido. Msimu uliopita top scorer wa timu ana magoli 17. Mpaka sasa hivi hakuna kinachoendelea. Hakuna Mtanzania ambaye amjui Chama. Tunamuona Chama na nini national team. Ametoka juzi kacheza vizuri, karudi hapo, tumeona kinachoendelea leo. Kwa viongozi wetu kwanza lazima waangalie ni sehemu gani ambapo wao, kabla kuangalia kwanza kwenye pitch, kwamba wao kwenye uongozi wao tatizo liko wapi. Mashabiki tunapiga kelele kila siku, hatumtaki Mangungu, hamtaki Try Again, hatumtaki na nani. Tuna hoja kwa sababu tuna hoja toka ameingia Mangungu hapa mpaka leo hakuna mazuri ambayo kafanya. Ameingia Mangungu amekuta timu ina nini, bingwa mtetezi, wakati timu anachemu na kaduguda nani kaduguda hapa. Anaingia Mangungu timu inaenda robo finali. Anaingia Try Again timu ni bingwa mtetezi, anachoa na Mo mwenyekiti wa bodi. Sasa Mangungu Try Again mmeingia, focus yenu ni nini? Baada ya timu kuipeleka juu, timu inashuka chini. Timu inashukaje chini? Simba ya mwisho inacheza robo finali. Anapona pona nani hapa chupuchupu nani Kaizer Chiefs. Kila mwana Simba aliamini kwamba sasa Simba hii ina uwezo kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Lakini mpaka sasa toka msimu ulioisha hakuna mwana Simba ambaye ana imani timu inaenda nusu finali. Kilichobaki, rekodi ambazo Simba tuliziweka zamani zinavunjika. Tumecheza mechi 6 na National Ahly, hajawahi kupata ushindi hapa nyumbani wala sare. Tumekuja kwamba zama hizi kapata sare hapa. Huyu ASEC Mimosas mechi 4 tumecheza naye kwenye mechi 4, akija hapa mara mbili kapasuka, katufunga kwake mbili. Tayari rekodi anavunja, anapata sare Benjamin Mkapa. Lakini mbali na hivyo, Simba kwenye rekodi yetu hatujui kufunga kwenye uwanja huu. Anakuja uongozi tumefungwa na Raja hapa. Kwa hiyo ni uongozi ambao Baada ya kuivusha Simba kuitoa hapa ilipo kupeleka sehemu nyingine, wameshindwa. Unaposhindwa kufanya vizuri ama kutimiza malengo ya timu, lengo lako maana yake kwamba wewe huna nia nzuri na timu. Kitu cha kufanya, wachague vitu hivi, vitu viwili, wakamilishe technical bench, wafanye usajili Januari na tofauti zao wao kwa wao, kwa sababu tunajua kinachoendelea ndani ya klabu, maelewano mazuri kwenye klabu hakuna. Wamalize tofauti zao zote. Tuna game dhidi ya Jwaneng Galaxy hapa ya kule, yani kama ambavyo waliunganisha timu ikawa moja, game dhidi ya Vipers, kwa sababu mechi dhidi ya Raja hapa timu ilikuwa na mpasuko, watu wanapigiwa simu kina Mkwabi kina Raga wanaenda Uganda kwamba jamani, Mangungwe palipofikia lazima tuwe kitu kimoja, tushikane. Watu wameshikana, tumeenda fanyaje, tumeshinda mechi. Hapa ndio ujue kama kweli Simba uongozi ambao upo, kuna mambo mengi ambayo yanaendelea, wameshindwa kuweka sawa. Kama game dhidi ya Vipers mpaka watu wakae vikao, jamani bwana njoo, samani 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 samani, tukachezeni mechi. Uongozi uliondoka hapa tukwenda Uganda. Kwa kwanza agizo letu sisi kama mashabiki, sisi ndio wenye timu. Agizo letu game dhidi ya Jwaneng Galaxy, hizi alama mbili ambazo wamezipoteza hapa wakazichukua Botswana. Yaani alama mbili ambazo zimepotea hapa leo wakazichukua Botswana, kwa sababu ameondoka hapa nani Robertinho tarehe 6 ama tarehe 7, leo tarehe 25. Hivi kwamba mchakato unamtafuta kocha, una game ya group stage dhidi ya ASEC. ASEC ambaye mpira wake Total football, hachezi mpira kubahatisha huyu. Unakuja kocha magolikipa ana CV kubwa, ndio tunakwenda kuchana naye nani game hii. Hii ilikuwa ni mechi ya mbinu kwa tarehe 6, leo tarehe 25. Kocha mkuu anatangazwa jana tarehe 24 baada ya kuona mashabiki wa Simba wamegoma kununua tiketi, wakaamua tuletee tiketi kama tu wadogo, watangaze kocha mkuu jana. Leo nini? Leo ni mechi. Kwa kuwa kwamba makosani ya kwao, game dhidi ya Jwaneng Galaxy wakafanya wanachofanya tupate ushindi. Game dhidi ya Wydad Casablanca waje hapa timu ishinde. Na baada ya hapo sasa
Hilo linawezekana.
Linawezekana kwa sababu umeona hii timu hii. Umeona hii timu. Hebu waambie wachezaji kuna milioni 500. Kafungeni Jwaneng Galaxy pale. Yaani njoo sasa hivi aje Mo, kuna milioni 500 cash, mpigeni Jwaneng Galaxy pale. Uone anachofanywa pale. Aje Mo aseme kuna milioni 500, mpigeni Wydad pale Morocco. Anafungwa. Kinachokosekana ndani ya pichi ni ile morali, kocha anacheza kama hataki. Maana yake kwamba tayari kuna shida. Kwa sababu hakuna mtu ambaye hajui uwezo wa Ngoma. Huyu Fabrice Ngoma unayemwona hapa ametoka nani AS Vita. Shughuli yake inajulikana. Ameenda Morocco. Yaani mpaka mchezaji anacheza Raja, sio mchezaji wa kubeza. Ameenda yuko Simba hapa. Hakuna mchezaji hata mmoja ambaye ni mchezaji wa kuungaunga ndani ya Simba. Kwa kinachoendelea tunasema tuna uhakika 100% uongozi wa Simba haupo sawa. Maana yake wao kwa wao wanapigana vita ili kufanyaje? Kuishusha timu. Wanaishusha timu kwa sababu kuna watu ambao wanahitaji fulani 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 aonekane ni mbaya. Sasa wewe ambaye watu wengi wanataka aonekane ni mbaya kwa maslahi mapana ya timu, kwa sababu Simba ni ya kwetu wote. Ukiona kwamba kwenye uongozi wako kuna figisu nyingi, iachie aje mtu ambaye ataenda sana watu wengine. Tumeona utawala wa Mkwabi, timu ilikuwa kidogo ieleweki, Mkwabi kaja kaachia, kilichofuatia.